Toka hapa hata mwendo ukabadilika. Baada ya kutembea kama kwenda sokoni, ukaanza kupiga zile za kimisi kabisa. Yaani wewe yani unabadilika mpaka na mwendo, unabadilika mpaka na kuongea.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Alafu wakikuchangaa tu kidogo, watakuja hivi, wewe ni binti wa nani? Wanaambia mimi na ubini aina hizi. Ubini wa kwanza, mimi ni mtoto fulani bini fulani, lakini pia mimi ni mtoto wa baba yangu wa kiroho Danieli pale.
Amen.
Unatamani kumjua baba yangu wa kiroho? Njoo Jumapili, njoo, njoo, njoo.
Amen. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Alafu mama mlioko hapa sema Yaani huwezi kukaa kwenye burashi kama hii nzuri alafu ukakaa kinamna namna fulani.
Eh?
Weka mambo sawa. Haleluya.
Amen.
Weka mambo hata nyumbani, weka mambo.
Sawa.
Bahati nzuri mama hapo, baba ndio wengi. Jamani, kanisa imebarikiwa na mababa wengi kuliko wamama. Ongeza makofi na vigelegele. Weka mambo. Unajua mtu wa mbinguni ufahamu ni wa wapi? Maneno ni ya wapi? Matendo ni ya wapi? Hata uvaaji wa wapi? Kila kitu very smart.
Yes.
Jamani, hii ndoa jamani, hii ndoa ya kuiga hii. Mama fulani, tuambie siri bwana. Hivi nini anasema wewe tu ya mama. Unajua kwa Yesu tunachongwa na kuchongeka.
Amen.
Unataka kuchongwa, njoo tu. Saa nyingine sio kwamba kuhubiri ndio kutawaokoa watu. Hata maisha yetu sisi wenyewe yakionekana hivi, watu wanaokoka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haleluya. Nasema Yesu pekee. Makofi na vigelegele. Haleluya. Hebu sema amemaliza yote. Sema amemaliza yote. Hapo unajua maana batili ni mnayajua pale msalabani akainamisha kichwa chake akakata roho, lakini kabla ya kukata roho akasema yote imefanya nini? Yote imefanya nini? Okay, yaliisha. Yani pale msalabani unajua ngani maandiko yanasema kinywa kinafanya nini? Kinywa kinafanya nini? Yesu alishamaliza yale mateso msalabani, kule kumwaga damu ilikuwa inasubiria signature ya mwisho tu kutoka kwa nini? Kwenye kinywa atamke, aseme Baba, sasa kazi ulionituma nimemaliza, na sasa nami natangaza hivi, yote imefanya nini?
Yameisha.
Yameisha. Yaani kama watu wanateseka ni ufahamu wao tu.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Ni ufahamu tu. Oh, haleluya, haleluya. Siku moja mimi najua ndio maana nakwambia ukikaa kama mtu mtaratibu basi wewe kama mtu mtaratibu. Lakini ukweli ni kwamba mimi kwenye masuala ya ufalme wa mbinguni utaratibu nishauachaga. Ndio maana hata kwenye kusifu nimechomoka kule, mimi ukiwa nazidi kuendelea nimeshuka tu hapa ndo ngoma ikaisha, akasema aya. Na wakati ndio nilikuwa najikoki sasa nionyeshe mambo yangu, nikashangaa ngoma imekatika kushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Utaratibu kwenye masuala ya ufalme wa mbinguni, wewe utakufa ukiwa mtaratibu hivyo hivyo. Saa nyingine takiwa fujo.
Ni kweli.
Yesu aishamaliza yote. Kuna vita vya kiroho tutakuwa tutandike navyo, tupigane vita vya kiroho mpaka ngoma itoe maji.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mpaka mwamba utoe maji.
Amen.
Walisema eneo hili watu wanaokoka, na kuambia muhula huu wataokoka tena, hawakufuati, wanakuja wenyewe, yaani wenyewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Yesu alishamaliza yote. Yesu alimaliza yote. Huzuni zetu amemaliza, mateso amemaliza. Yaani sisi tuna kazi moja tu, kuchapa ibada, kumtumikia na kudeka tu kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Tudeke tu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini msingi mwingine, siku nikija tutachanganua amemaliza nini, tutachanganua. Msingi mwingine ni Yesu, kila jambo Yesu. Manake mahitaji yako, chochote ulichonacho, kila jambo ni nini? Ni Yesu. Warumi 8:28. Nadhani kitu kama hicho. Warumi 8:28. Tusome.
Kila jambo.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote.
Au tuna kanzu. Alafu kazi yetu ni moja, ni kusifu. Yaani wote sisi hapa ni mabibi. Yeye ni nani? Sasa Bwana ambaye hana matunzo kwa mabibi harusi wanataje? Au mzee mimi natukana nini? Haleluya! Bwana ambaye hajali, Bwana ambaye hana ushirikiano, Bwana ambaye hasalimii, Bwana ambaye jamani angalau yeye anatandikaga tu, yeye aletaki hata nani zile na nini nini. Bwana. Mzee wa kanisa. Kweli. Haleluya. Kila jambo mahitaji yako ahusike yeye.
Yes.
Alafu wakati mwingine anaona wivu. Yaani hakuna kitu kinachukiza kama wewe unatambaa uvai kitu kwa mke wako alafu kaja kuna mtu mwingine kafanya nini? Kafanya. Yaani wewe kila siku unakuja tumeti mchungaji, kila siku unakuja nyumbani unakuta chips kuku. Kuta wali kuku. Jamani, wewe kula tu baba fulani, wewe kula tu, usiite bwana. Maana tena na kanzu yake anakuja, imeandikwa ukuta umewekwa mezani, kula wala usiulize ulize. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kugonga, tunagonga, tunagonga. Alafu mwisho wa siku unasema uzalendo umeisha. Hebu mama, hebu sema, sema, ni jirani yetu tu hapa. Hebu semeni tu kwa kweli, inakuwaje wewe? Unaweza ukafa mara tatu badala ya kufa mara mbili. Kwa mara kazimia. Kwa mara kadedi. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Ni deke tu. Hey, wakati mwingine mama anataka kudeka jamani, si ndio eh? Anadeka we. Anapenda wa mama, wa baba mpo eh?
Amen.
Wa mama wanapenda kudeka. Yaani anaweza akawa na hela zake amezificha sehemu. Lakini anapenda kutumia hela za nani? Za baba. Yaani hela sio kwamba hana. Ila akitumia za kwako, yani moyo wake ndio unafanya nini? Unasuhuzika hapa, yani anajisikia fresh, yani na za kwake zipo. Sasa mimi na wewe kwenye upande wa mbinguni, yani sisi hatupendi kutumia vitu vya, na yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Yani sisi ndio hatupendi kama mabibi harusi wake. Tunapenda na sisi kuvalishwa mashera nini mapamba yale makali makali, tuvalishwe nguvu za kiroho, tunawili mpaka shetani anasema ya hawa kweli hawa si wetu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Hebu sema kila jambo Yesu. Sema kila jambo Yesu. Sema kila mara Yesu. Haleluya. Kwa namba ya 5 ni kila mara. Hebu sema kila mara Yesu.
Kila mara Yesu.
Neno mara maana yake ni neno, tunaweza kusema hivi majira. Kila majira Yesu ahusika kwenye maisha.
Yako.
Ndio maana kila mara hivi.
Yesu.
Kwani Yesu jina lake lingine anaitwa nani? Si anaitwa Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Mungu pamoja.
Nas.
Sipige makofi na vigelegele. Sasa naye akamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja, Mungu kila mara.
Nas. Yes.
Hebu sema kila mara Yesu.
Kila mara Yesu.
Huyo ni nani? Ni Emmanuel. Mungu pamoja.
Nas.
Kwa kumbe mimi siko mwenyewe. Na Emmanuel ndani yangu.
Amina.
Ndio maana ya kila mara. Na ndio maana wakina Daniel hapo waliijulia vizuri. Jamaa anawatishia anasema hivi hivi nyinyi akina Shadraka kina Abednego na nani yule mwingine yule? Meshaki. Nani atakayeokoa na hii tanuru waka moto? Majamaa wale kile kishavyatuka, yani lishavyatuka kitambo. Na ndio maana nakwambia kwenye ufalme wa mbinguni ubosi wako kule, utawala wako kule.
Amina.
Hapa kwa Yesu lazima kredi zifanye nini? Zifyatuke fyatuke kidogo. Hivi hebu ngoja nikuulize swali. Unajua haikuwa jambo jepesi. Tanuru imechochewa mara ngapi? Alafu kuna watu wanajua walifanyiwa test kwanza. Wakaingizwa mule, alafu kufumba na kufumba imekuwa mishikaki.
Amina.
Alafu ndo nakwambia hebu wewe sema hivi. Unaposikia hata huyu mpiga mtoto atakapokuja mpaka watu wagongo ile chapa ile.
Usani watu watagongwa kirahisi. Kuna wengine ni wagumu kama mimi hapa. Oh. We! Yaani ili mimi unidake, yani ukifaulu sana umewafanyia testi watu vya kutosha. Yaani manake nione kabisa umekata kichwa na umetupa kwenye moto nini, kama sijapaa basi nikabaki pale juu hewani, nikaendelea kubaki hapo. Huenda kwa sehemu ukafaulu kidogo, lakini pia nina mashaka. Simpigie Yesu makofi na vigelegele. Wale vijana wakamwambia hivi, huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu tunayemuomba anaweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto iliyochochewa mara saba. Maana yake wanaamini Mungu yuko pamoja nao. Halafu angalia vile Mungu ambapo hapendi kuaibisha watu wake. Ile tanuru imechochewa mara saba. Wakachukua wale vijana wakafungwa. Walipofungwa wale vijana na wale ambao wamewatuma walipowarusha tu hivi kwenye moto chwa, hawa waliowarushwa wakarambwa kwanza wao. Hiyo ndio patano sasa. Yaani mtu anachimba shimo akuingize wewe, badala yake anaingia yeye. Hii ndio kazi tunataka kutengeneza awamu hii. Huko mbele kwenda kutatokea makorokoro mengi. Mengine mmeshaona yamepita ya kina corona, yamepita yale makorona yamepita yale tayari. Yanakuja madude mengine, madude mengine yatakuja. Yanatakiwa yakutane na kanisa ambalo liko kwenye msingi kama nilivyosema pale. Kanisa ambalo halitishwi wala haliogopi wala yani lenyewe lilisha kufaga na likafufuka. Basi tutalifanyaje sasa?
Amen.
Oh yes, sema fire. Fire. Sasa wewe mtu alishakufa, kifo anakijua na kifo kinamjua, anawezaje kuogopa? Mfano jamaa mmoja pale gerezani akaruhusiwa rudi nyumbani. Unajua nasikia gerezani mtu akiruhusiwa anatakiwa akimbie speed bila kugeuka nyuma. Sasa jamaa anaambiwa, jamani, uko huru. Jamaa anaambiwa, lakini mimi niko huru. Ndio. Niko huru kwenda wapi? Nyumbani kwenu. Mimi nataka kuishi huku. Maana haogopi tena gereza sasa hivi, yani ameshakuwa konki. Ongeza makofi na vigelegele. Sisi tunaye mwanaume Yesu ambaye alishakufa. Kifo kinamjua. Na kibaya alipoenda kule akachukua na funguo. Wewe bwana wewe. Wakamwambia huyo Mungu huyo atatuokoa. Wao wamemrusha kule, wakarambwa wao kwanza. Yaani advertise ya kwanza, wakarambwa wao. Walioingia kule huku wakati wanasogezwa wale sasa wamesharambwa, wanasogezwa kule kuja kuchungulia vizuri mle ndani. Wanashangaa kuna mkutano mle ndani unaendelea. Yaani katikati ya moto umechoma mara ngapi? Mara saba. Yaani moto uliochoma mara ngapi? Kuna mkutano unaendelea mle ndani. Wanaangalia hivi ni macho yetu au ni maono? Yaani inabidi upanguze kweli. Kama hapa itakiwa uvue mpaka na miwani iangalie vizuri au kama vipi aipanguza yenyewe vizuri
Amina. Amina.
huyu si Meshaki huyu si Abednego huyu. Alafu anashangaa walitupa wangapi? Ghafla amekuwa wangapi? Emmanuel, manake Mungu pamoja, sio pamoja kwenye raha.
Nasi.
Pamoja kwenye raha na kwenye vita.
Amina.
Yaani yeye anatua mpaka kwenye moto, anatua mpaka baharini. Bahari ya Shamu iligawanyika hivi chwa, watu wakapita, wewe unapita pambio.
Amina.
Ila na wasiwasi na Musa pale. Na wasiwasi naye. Maana ile ngome ilipojigawanyika hivi, akacheki kwanza ile ngoma, huku ni ukuta wa maji. Alafu nyinyi si mlikuwa mnatafuta njia eh? Haya basi ingieni wa kwanza kwanza. Akakaa kwanza anachungulia hivi kweli ngoma itajirudia au vipi? Huyu ungelikuwa wewe ungefanyaje? Wewe unaona ngoma hiyo hapa, shwa ni ukuta wa maji huko pale. Alafu hapa ukuta wa maji ule kwa nafanyaje? Unajua na ndio maana siku hizi kuna watu kutoaga mwanga. Yaani ukiona iko sasa ngoja niongee pole pole. Ukisikia mahali kuna vita, huwa kuna watu wanatangulizwaga kwanza. Yaani
Hata kwenye maandamano.
Viongozi wanakaa nyuma, wanatanguliza wenzao.
Wanatangulizwa kwanza, wanaenda, alafu ukisikia ngoma ile imetokea sehemu fulani, basi sisi tuzunguke huko. Lakini kuna watu watanguliza kwanza ili ngoma zifanye nini? Zilie kwanza, zijulikane zimelilia wapi. Hiyo ni siri sana nakupa wewe sasa, usiseme sehemu wewe.
Amina.
Nadhani hata Musa alitanguliza. Wewe mwemezi kweli ungeweza wewe. Ona ngoma hii hapa. Lazima watangulize kwanza. Si mbona kama je wewe? Tangulieni sasa. Alafu akabaki naangalia kwanza movie hivi kweli ni sawa. Alipoona wote wameingia akasema we nani anabaki huko? Haleluya. Sema kila mara Yesu. Wakati wa raha Yesu yupo. Wakati wa shida Yesu yupo. Wakati wa hatari yoyote yeye yupo. Kila hili ndio kanisa tulilokusudia kulitengeneza.
Amina.
Na ndugu zangu ni watumishi wa Mungu mlioko hapa, tusitengeneze waumini waliochoka.
Amina.
Ni bora achoke huku nje, lakini asichoke rohoni.
Amen.
Rohoni awe bouncer kweli. Ni bora akonde huku nje, lakini roho yake inenepe.
Amina.
Ni bora awe mnyonge huku nje, lakini ndani ni mtu wa fujo. Wewe. Haleluya. Yes. Nisomee kitabu cha Waebrania 13:8, nitamalizia tu hapo hapo kwa leo. Hizi ni misingi mingapi? Mitano, si ndio eh?
Amina.
Nimezitoa tu, lakini nitakuja kuchambua labda ziwe siku tano za semina. Tuchambue moja baada.
Na nyingine.
Yaani hizi ni misingi kwa ajili ya kanisa.
Amina.
Ndio maana akitokea nabii huyu wanaenda, akija huyu wanaenda, si mara siku na kiboko ya uchawi wanaenda, mara sijui njoo. Kuna jamaa mmoja alikuja hapa Dar es Salaam, alikuwa yeye unabeba godoro lako. Yaani siku ukiamka nyumbani hakuna mkate. Unabeba godoro, unakata kipande, akibandika tu mkono unageuka unakuwa mkate. Alafu unapeleka nyumbani watoto wanakula. Nisomee rafiki.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Sema amen.
Amen.
Sema Yesu wa milele.
Yesu wa milele.
Sema Yesu wa milele.
Yesu wa milele.
Aliwasaidia juzi, akawasaidia jana, na hata leo atawasaidia. Maana yangu ni hivi, aliwatoa kina Shadraka kwenye moto, akavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, Farao akapigwa mapigo 10.
Amen.
Huyo huyo aliyefanya hayo, yeye ni jana, leo na hata amekuvusha jana, atakuvusha na leo, atakuvusha na kesho, kwa maana yeye sio wa jana tu.
Milele. Amen.
Yaani Yesu hana sura ya jana wala ya juzi tu. Ana sura ya juzi, ana ya jana, ana ya leo, ana mpaka na ya kesho.
Amen.
Yaani wakati unatafuta akiba ya leo, yeye mwenzako ana akiba mpaka ya kesho kutwa. Siongeze makofi na vigelegele.
Amen.
Yaani ana mpaka walinzi wenyewe hawajaanza kufanya kazi. Yaani wamehifadhiwa tu sehemu. Ukimvuruga zaidi anachomoa tu mmoja tu. Kama wakati wa yeye kutoka kaburi ilitokea nini? Malaika huyu. Ila kumbuka kulikuwa kuna jiwe kubwa na walinzi wangapi pale? Wa kutosha. Lakini malaika huyu aliposhuka, alafu yule jamaa ni hatari. Kwanza alishuka akakaa kwenye lile, akaliviringisha lile jiwe kwa mkono huu, akaviringisha jiwe likatoka pembeni yake, akamaliza akalikalia, akaanza kupiga tu mruzi. Wale walinzi walipoona hilo tukio tu peke yake, waliishi chali wote, yani pasipo kupigwa kofi.
Haikuishi.
Yani hizi mimi nazipendaga sana hizi.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Wewe unalibariki hili kanisa katika jina la Yesu. Nasema nalibariki katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Nalibariki katika jina la Yesu. Nabariki hili kanisa katika jina la Yesu. Nabariki hili kanisa katika jina la Yesu. Lijengwe katika misingi kama hii. Lijengwe katika msingi wa Kristo. Lijengwe katika msingi wa Yesu pekee, kwa maana yeye amemaliza yote. Lijengwe katika msingi wa kuamini mahitaji yao yote yatapatikana. Lijengwe katika msingi majira yote Yesu yuko pamoja nasi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asikupungukie. Bwana Yesu akuinue. Bwana Yesu apanue hema yako. Katika Jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, mchana huu wa leo nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa mkono wako. Kuanzia sasa ninakataa mamlaka yoyote, vita yoyote, nguvu yoyote, jaribu lolote, ninakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa maisha yangu nimeyajenga kwenye msingi, msingi imara, msingi ambao malango ya kuzimu yatakaposimama hayatashinda, hayatashinda kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa dakika chache majira haya. Baba, kwa jina la omba raba shaka ya katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya neema yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la
Omba, omba, omba kwa dakika chache. Raba shaka ya baba.